Yale ambayo yamejiri katika magazeti ya asubuhi hii. Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa hapa, Odinga afichua aliyoteta na JPM, aeleza walichozungumzia faragha Chato, Ikulu, amri ya zuio la mikutano ya wapinzani, awashangaa Ukawa kumkimbia naibu spika Dr. Tulia. Vilevile katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mtanzania, habari nyingine ni ile inayosema kupambana na Rais Kenyatta mwakani. Haya, gazeti Majira lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa mbele: Seif awasha moto Zanzibar, CCM washauri atengwe kutopewa mialiko ya kitaifa, Mrema amwandikia barua Dr. Shein akiimaliza CUF. Lakini pia kuna habari inayosema Kairuki atoa ufafanuzi wa watumishi hewa serikalini, waajiri 264 wawasilisha taarifa zao, atoa maagizo. Mzalendo linaonekana hivi: watumishi hewa tatizo, waongezeka hadi 16,127, watia hasara ya shilingi bilioni 16, wafanyakazi 842 mikononi mwa TAKUKURU mahakama. Habari Leo linaandika Rais kupewa ripoti ya watumishi hewa siku ya Ijumaa. Lakini pia Daily News linaandika zaidi ya wafanyakazi 16,000 kutolewa katika mfumo wa malipo serikalini. Nikiangazia michezo, Spoti Starehe linaandika huku Mavugo Blagnon Kichuya usiyempenda kaja. Haya. Nikiangazia gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele, Simba imeanza yaipa kichapo Ndanda bao 3-1, yaongoza ligi, Mavugo mwa Ivory Coast Kichuya watupia. Lakini pia kuna habari isemayo Yanga yapata jeuri ya fedha. Niangazie gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo linaandika Simba moto. Simba imeanza kwa kishindo ligi kuu Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Gazeti jingine ni Mzalendo katika ukurasa wake wa michezo linaandika Simba yaitafuna Ndanda. Lakini nimalizie na gazeti Majira lenyewe linaonekana hivi katika ukurasa wake wa michezo: Simba yaichapa Ndanda bao 3-1, Mavugo Blagnon Shiza watoa raha taifa. Lakini pia habari nyingine hapa, Yanga ya wafuata Mazembe. Kikosi cha timu ya Yanga kimeondoka kuelekea nchini DRC Congo kwa ajili ya mchezo wake wa marudiano dhidi ya vinara wa kundi A ambayo ni timu ya TP Mazembe. Hadi hapo basi tunahitimisha udondozi wa magazeti katika kurasa za mbele, lakini pia katika kurasa za nyuma za michezo na katika magazeti hususan.